Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now in this video, I will not be talking about politics, but what is happening within society. Because we live as a community. But again, at one point I know during campaign, there was the issue of regulating the church. Of course, that was coming from Mama Ida Odinga, who was then viewed as an enemy of the church. But then later we know what happened. Of course, it backfired. Again, I'm not focusing on the issue of regulating the church. But again, just to touch on something that I know is happening in the church. I saw a video trending on social media where a preacher was selling paper in exchange for money. And according to what he had insinuated was that you take paper, you're taking money. He count even in the millions. I'm talking on Pastor Nganga. That is the exercise that was going on in his church. So people were rushing to go and pick the papers. Anararua tu karatasi kwa kitabu, anakupea 500 pokea, 1000 pokea and all that. I don't know how true can this work. Yes, we know our God is God of miracle. Wakristo wanaamini. And again, I know Muslims do believe also. But now we are talking about church. In as much our God is God of miracle, I don't know to what extent. Yes, we have to believe. It is true we have to believe. But how far are we taking this joke? I know pastors do listen to our analysis here. They are our subscribers. And even at one point, I got a lift from a bishop whom I will not mention here. And he was encouraging our work here. So I know pastors do listen. There are other pastors even from Uganda. They normally call me, even Tanzania. But I just look at this kind of preaching or prosperity thing to do with money in church. Then I wondered, how true is this? So I decided that I'm going to compare what Pastor Nganga was doing to what the Tanzanian pastor Daniel Mugogo was saying at one point as far as what is concerned with prosperity gospel. So I wanted to watch this video shortly, and from there I will take you to another video in reference to what Pastor Mugogo was preaching some time back. Watch this.
Naenda kutembea, niko ndani ya ndege, niko ndani ya ndege. Sema ye! Ah, sitaki mambo ya ujinga mimi. Eh? Hii yote ni mapesa. Ukifika nyumbani kwako upasiwe makaratasi hivi. Unasikia? Unasikia ujinga yangu? Hiyo naita ni ujinga. Upasiwe makaratasi. Sema ni pesa. Hiyo imefika. Hiyo ni milioni 1. Haleluya. Ngai wakwa ni munene. Ngai, goja, goja. Hii ninauza. Nauza mia ngapi? Kamoja. Uende nayo. Lete pesa. Lete. Utanunua ngapi? Lete nikuuzie hii. Lete. Lete ndio kesho wanishambulie. 200. 500. 500. 500. Enda uweke hii. Andika tarehe hapo. Chana na stories za watu. Ninauza makaratasi. Ndio. Goja. 500.
Ngoja, hiyo ni ya wenyewe umechukua wewe. Ai. Ngoja. Ngoja basi, ngoja. Ngoja. Ah, mnaharibu pesa zangu, mnaharibu pesa. Ngoja nikupatie, ngoja nipatie huyu customer nini? Ngoja nipatie customer change. Customer change. Customer, ngoja, ngoja. Nani amechukua hiyo? Pesa iko wapi? Ngoja. Pesa ndio hii. Ngoja. Ngoja pesa hii. Pesa hichi. Ngoja. We ngoja. Ngoja. Guy. Ah, ngoja. Oh, another day. Thank you, thank you. Kama una imani weka hapo. Kama una imani weka hapo na uende ukatakate yako. Weka hapo. Tumpe Yesu makofi ya kilo. 1989 nilipokuwa gerezani nilikuwa nahubiri kule jela. Nilikatakata makaratasi. Nikapea wafungwa, nikawaambia kwa vile hatuna pesa, tuassume ni pesa tunatoa sadaka. I swear before God.
Now that's Nganga. But now compare this to Pastor Daniel Mugogo. Mambo ya kupokea magari. Mambo ya you go to the church, you don't have discipline with your money, you're not working hard to get, but you're just going there to get. Sasa unapeana 500 upate milioni 1. Ai. Kwa nini Pastor Nganga hizo karatasi zake zenye anakuambia ni milioni 1 asibadilishe ikuwe milioni 1 kwa mfuko yake? Wewe utoe yako 1,000 unampea ndio upokee milioni 1. Why can't he change his papers ikuwe ni hiyo milioni 1 na akuwe nayo? This is just a question I was asking myself. But anyway, listen to Pastor Daniel Mugogo.
Pokea magari. Sasa kama huna hela, nikwambie, oh, utapokea nyumba. Upokee nyumba aliyoisahau nani? Nani aliyesahau hiyo nyumba ndio iwe ya kwako? Upokee magari kutoka wapi? Ukitaka gari fanya kazi, uwe na discipline ya fedha. Yaani mimi nianze kukudanganya mtu mzima huko hapa na elimu yako. Pokea nyumba, I receive kutoka wapi? Unajua wakati mwingine waumini kuweni na akili. Vitu vingine wachungaji tunawatamkia msitunyime sadaka, lakini ukweli magari yanatafutwa, nyumba zinatafutwa. Yaani ukitaka fanya kazi, chakalika. Wewe unataka upate gari, kazi huna, si utaanza kutusumbua mafuta. Hujawahi kuona watu wana simu hana hata hela ya kuweka salio. Kila siku tafadhali nipe, please call me, sijui nini, recharge me. Kama ulikuja hapa nikutabirie kitu from nowhere, hiyo subiria kwa wachungaji wako. Mimi nimekuja nikwambie katafute watoto ulioterekeza. Mimi nimekuja nikwambie anza kuishi maisha mazuri na mke wako. Mimi nimekuja nikwambie acha dhambi uende mbinguni. Mimi nimekuja kukwambia ishi maisha, fanya kazi. Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Biblia inasema Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Sasa unakaa tu hivi. Nataka niende kwa mtume. Akafanyeje? Anipe maji. Alafu nikijinyunyizia hela ziwe zinakuja. Yaani unataka uwe jini ambalo itakuwa linapewa hela tu hivi hivi. Mimi nakwambia ukweli hata kama utanichukia. Na nitakwambia ukweli hata kama utasema kuanzia leo huyu mchungaji sio rafiki yangu. It's okay. Lakini nikwambie ukweli, unataka gari, fanya kazi. Unataka sijui nini, jishughulishe. I receive. Una receive kutoka wapi?
Eti pokea makontena kutoka China. I receive. Hujawahi kuuza hata maparachichi, hujawahi kuuza hata maavocado, hujui hata kurudisha chenji ya machungwa, alafu upokee makontena kutoka China. Nimalize kwa kusema kuna Mkenya mmoja, huu shuhuda nautoa mara kwa mara, nimemwambia na mtumishi aliyekuja kunichukua. Alikuwa ananiambia Wakenya wanakusikiliza sana, wanakufuatilia. Nikasema kweli, katika watu wanaoilea huduma yangu ni Wakenya. Ni watu ambao wananifuatilia sana. Hata gari yangu ambayo natembelea aliyeninunulia Mkenya.
Now, I don't know your views after watching the two videos. One from Nganga selling papers, another one from Pastor Mugogo explaining as far as the issue of prosperity gospel is concerned. But I would like to read your views through the comment section. Explain to us what you believe, what you think. Of course, this discussion is open to all religious. Ukuwe wewe ni Hindu, you are a Christian, you are a Muslim, you are any religion. You are free to engage us in the comment section as far as your thinking is concerned in these two videos. Because in my view, I want to take Pastor Mugogo's advice. Why do you buy paper so that you can get money? Ndio tunajua we have to pay our tithe in the church. Hawa ni Wakristo, we pay tithe and we have to do so. We have to give our offering. It is good we help the poor, the needy, the widow. Ni sawa tuwasaidie. And again, it is good to build the church of Christ. It is good to bless men of God. Lakini sio kupitia kwa njia ya kudanganya. It is good you do all these things, but sio kupitia kwa njia ya kudanganywa ama kuwa confused. Because I'm learning that we have some pastors, when they fail to convince you, they confuse you. Wengine wanafanya hii mambo yenye Ruto anafanya tu huku nje. Because there's one tactic Ruto knows. Once he failed to convince you, he end up confusing you. And the same thing I see some pastors are mastering in the church. When they fail psychologically to convince you, they end up confusing you and you fall in their trap. Sasa mimi nikiangalia mambo kama that, I say, why can't you take such money to orphanage, pahali penye kuna orphans wanataka usaidizi? Kwa nini usisaidie the needy, the poor, the widows, the widowers? I think in that way even God will just remember you. God will just answer your prayer. Lakini sio mambo ya kudanganywa. Nitoe 10,000 yangu nipewe karatasi ambayo itakuwa milioni 1. Hey, I don't know how you take this, but this is my understanding, or this is what I think about this. So let us meet in the comment section to continue this discussion. Thank you and see you in our next video.